Hali gani mtazamaji wa Kubwa la Maadui TV, mitamboni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo nipo na moja kati ya wachekeshaji ambao kwenye industry ya sasa hivi hapa kwetu kitaa, yeye amechukua bado ni nafasi ya kwanza katika wachekeshaji chipukizi ambao wanakuja kwa kasi sana, na si mwingine, leo nipo na Popi Stick ambaye tutakwenda kupigania mastori tupate kujua mengi zaidi kumuhusu. Vipi hali?
Ni fresh kazi.
Uko poa?
Poa.
Harakati zikoje?
Ah, namshukuru Mungu kabisa.
Naona umepoa sana siku ya leo, au kwako siku unaionaje?
Eh, tunajua mazingira yenyewe. Bado nipo location lakini.
Upo location?
Eh, nipo location.
Okay. Labda location kwa sasa hivi unaandaa series nzima au unaandaa tu ni short clip au vipi?
Eti?
Unaandaa ni series yani nani season?
Eh, season.
Okay.
Season.
Labda ulifikiria kitu gani kuanza ku create season?
Season.
Yeah.
Asi ni comedy mule ndani.
Yaani ndani yake mnakuwa comedy.
Eh.
Okay, sawa. Na labda tuanzie hapa. Kumekuwa na tetesi nyingi ambazo zikiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini mi nataka turudi nyuma kidogo. Kabla ya kuwa Popi, maisha yako hapo nyuma ulikuwa unajulikana kama nani na ulifikiria kitu gani kuingia katika swala zima la filamu?
Jina langu mimi ni Bushiri.
Ndio.
Ndio jina langu kabisa, mama na baba.
Okay.
Popi Stick walinipa. Eh. Ndio hivyo walinipatia jina la Popi Stick.
Popi Stick.
Eh.
Labda sasa hivi tumekuona ukiwa karibu sana na Mama Zuu. Labda kabla ya kuwa na Mama Zuu ulikuwa unafanyaje kazi hapa nyumbani kwetu?
Nilikuwa napiga kazi. Nilikuwa napiga kazi tu sana, ila useme tu Mungu alikuwa haja bless yeah.
Haja bless.
Lakini alikuja kubless mpaka tukaonekana, mpaka Kifaru akanichukua akaanza kuchapa kazi.
Na ilikuwaje kwanza mpaka kukutana na Kifaru?
Ilikuwaje? Unajua hapo nyuma nilikuwa napiga kazi mimi mwenyewe na dogo fulani hivi zake.
Ndio.
Kwa tunasapotiana mimi na huyo dogo. Kwa nilipiga kazi kabisa, nilikuja kwa mfululizo mpaka vitu vyangu vikaanza kuonekana.
Kuonekana. Yeah.
Sasa kaona huyu dogo anaweza kanifaa. Kwenye movie yake ya Binti wa Shule akanialika, tukataka kuichapa, tukaona tu pamoja. Tuna blessiana mambo kama na hivyo hivyo yani.
Pamoja. Okay. Labda kwa kuwa upo karibu na Mama Zuu, labda hakuna siku ambayo ishe kutokea labda, au tuseme kwamba kufanya kazi na Mama Zuu, je, mpo kwenye kampuni moja au kila mmoja upo kivyake? Maana ni kazi nyingi sana tumeona mnazifanya.
Yeah, kila mtu yupo kivyake. Yupo kivyake kila mtu. Useme tuna blessiana yani.
Yeah.
Nikiwa na kazi huko naenda kuchapa, nikiwa na kazi huko naenda kuchapa, nikiwa na kazi kule naenda kuchapa. Kwa tuna blessiana na idea fulani tunataka tutengeneze, tunaenda kutengeneza, ndio tunakuwa kama tupo, yani tupo crew moja.
Okay. Unatengeneza.
Ila sio hivyo.
Ndio. Okay, sawa. Labda kwa namna ambavyo mnavyoshirikiana wewe pamoja na Mama Zuu, watu wanawazungumziaje nyinyi?
Wanatuzungumzia tunajua yani wanazungumza tu tuendelee tu kuwa pamoja, tusiachane. Unajua watu ndio wanakuwa wanaharibu vitu.
Ndio.
Kwa ndio hivyo.
Okay, sawa. Sasa hivi uliwakuta wenzako comedian wengi sana hapo katika game, lakini kuna baadhi yao pia wameshuka kwa namna moja au nyingine, tunasema kwamba wamepotea ki aina fulani hivi, kazi tena hawafanyi kwa kasi. Labda kwako wewe una kitu gani ambacho unaweza kawaambia watu ambao wanakutazama na ambao pia wanakupa support?
Wao ya tupambane, yani kuna muda mtu anaweza kapotea, kuna muda mtu anaweza kaendelea tu kuwa vile vile.
Ndio.
Ya kikuwa tu dua, tupambane sana, tupambane tu,
Na ukiwa kama Popi Stick, kwako utadumu kwenye industry hii kwa muda gani? Ni milele au kuna muda ambao umejipangia kusema kwamba utaachia wengine nafasi?
kuachia wengine nafasi.
Au utazidi kudumu tu milele ukiwa unateka tu?
Kuwa on trending yao vipi?
Yeah.
Kuwa on trending nitadumu.
Utadumu.
Na nitadumu.
Hautaki kuachia wengine nafasi ambao labda ni wadogo zako ambao wanakuja hapo nyuma?
Kuachia nafasi tena. Mimi nitadumu mpaka yani miaka yote kabisa nitakuwa nipo Popi pale tu.
Labda mtu angetamani kujua kuhusu hilo jina lako bwana. Hilo jina lako unasikia Popi, Popi Stick. Hilo Popi Stick lina maana gani?
Ina maana gani? Popi Stick wenyewe tunajua ni mdoli.
Ndio.
Yani popi ni kitu hata ukichukua tu popi kipopi ukipatia mtoto hivi anatulia.
Yeah. Atulia. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja nyingine wewe na kile kitu.
Au anachekeshwa na kile kitu. Sasa stick ni fimbo ya mdoli, yani ukipiga iwashi.
Ndio.
Ndio hiyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba wewe ukipewa mtoto kwa dakika kadhaa hivi akiwa analia, akikuona tu ukiwa kwenye au tuseme akiwa amekuona kwenye umbo hilo au kwenye ubora wako hapo Popi Stick wenyewe, lazima tulie.
Kwenye ubora wangu anatulia. Yaani tuseme sio hata mtoto tu, hata watu wakubwa wakiona niko kwenye ubora wangu anatulia.
Ule ubora wako.
Yaani hata na maumivu kivipi, utacheka kwanza.
Bwana,
Utacho suvala.
wengine wanaendelea sasa. Okay, sawa. Na umekuwa tayari upo viral na watu wamekutambua, lakini vipi katika upande wa dada zetu wa kwako wanakupokeaje? Maana dada zetu siku hizi wanajua kwamba mtu akienda viral akiwa naye karibu lazima nini, vichenchede au vijisasampa nini lazima viwepo. Madada zetu kwako wewe wanakusumbuaje labda?
Kuhusu mahusiano, blaza, mimi huwa sifagiliagi kabisa.
Ndio.
Mimi sio mtu wa hivyo.
Kwa nini sasa?
Huwa sina shobo sana wanawake.
Ndio.
Maana najua mimi nakuja kikazi.
Ndio.
Sijaja kwa wanawake. Nikisema tena kwa wanawake mbele nitaharibu, muda sio mrefu nitazima.
Utaharibu
Na ndio maana kuna watu ambao wanazima kivyo hivyo. Wakisha trend tu siku mbili tatu wanaanza kutafuta wanawake pale, mimba, watoto wangapi, mtu anaenda kuzima.
wanawake.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwanza nimevikansel sana tu.
Vikanseli Kwa hiyo labda mtoto wa mtu sasa amejisikia bwana, mimi nataka niwe na Popi kwenye mahusiano, ameamua kuja kueleza hisia zake kwako. Wewe utampokeaje? Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Akijileta mimi nampokea na atakuwa ndio wa kwanza huyo.
Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi upo single, una mtu yoyote?
Sana tu.
Eh bwana, basi unyama sana. Basi mimi kitu ambacho ningetamani sasa hizi, maana watu hawajakuzoea kukuona katika uhalisia huo. Ningetamani basi tusikie ile voko yako, sauti yako ile ambayo unaitumia ukiwa kwenye ubora wako hapo Popi Stick.
Ile sauti.
Yeah.
Awe mama. Awe nyama. Uko na nyama wewe.
Eh bwana.
Anachelewa kijijini unajua nyama. Unachelewa kijijini unajua nyama.
Eh bwana, nimependa sana. Kuna clip ambayo uliwahi kushoot na uliposti ikiwa unazungumzia kuhusu sura, ulikuwa unajiangalia nini kwenye kioo, ukaanza kusema kwamba wewe ni handsome. Lakini pia uliyecheza naye pale akiwa kama Mazuu alisema kwamba hataki kukuona ukijiangalia kwenye kioo, labda unaweza ukafanyaje, unaweza ukaenda kujinyonga. Labda idea kama ile ilikujaje na lengo kubwa lilikuwa ni nini au tafsiri yake ilikuwa ni nini?
Oh, kitu ambacho nitakwambia blaza, sisi ni watu ambao macomedian na comedian ni yule mtu anabuni kitu ambacho kwanza wewe mwenyewe cheka.
Ndio.
Usipocheka basi achana naye.
Achana nacho.
Buni kitu ambacho yani unacheka kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ile comedy ni kitu ambacho tulibuni, yani tulibuni pale location vile. Tulibuni pale location tukacheka sio wote.
Ndio.
Na kitu ambacho nitakwambia mimi na Kifaru huwa, maana sisi tunatumikisha akili nyingi.
Ndio.
Tuna akili nyingi ya content za kuchekesha watu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunatengeneza vitu tu, yani tunajiandaa tu dogo, kesho tunaingia mzigoni. Tunaenda hauna hata nani hata moja kichwani.
Ndio.
Ukifika tunaweza kubuni sasa.
Tunaanza kubuni.
Maana sisi ni watu ambao tuna akili nyingi sana, alafu akili ya Kifaru ni akili kubwa sana.
Yep. Ndio.
Alafu ukija kwangu mimi mwenyewe nina akili kubwa.
Yaani mnakutana nyinyi wote watu ambao akili zimeenda.
Kwa kitoa huyu naenda, kitoa huyu naenda.
Okay.
Kwa mambo kama na hayo yani.
Labda mtu angetamani kujua au ushe kukutana na tukio ambalo linahusiana na kitu muonekano kutoka kwa mtu, labda ametukanwa kuhusu muonekano wake.
Kwanza mimi sijui sijawahi kutukanwa hivyo.
Ndio.
Sijawahi kutukanwa hivyo kabisa.
Okay. Sawa.
Nionaga tu ni tumiki tu ile nani
Lakini ilienda viral sana ile ninipe. Eh bwana, sawa. Basi ningetamani utoe neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu ili kumaliza kipindi chetu kama hivi.
ya watu ambao wanatutazama wazidi jamani. Wazidi kutufuatilia, si tupo na muda wote tutakuwa tumedumudumu, wasikate tamaa, si bado tupo tena, tupo sana tu.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwenye mitandao yetu, ukienda Popi Stick YouTube, ukienda Instagram YouTube, YouTube kote nipo, TikTok, yani kote nipo utanipata.
Sehemu zote.
Kwa wazidi kutufuatilia, bado tupo tunadumu miaka yote.
Okay. Okay, unyama sana.
So, unajua nini? Mimi nakuja na ule unajua Jackie wewe, unamjua?
Ndio nakuja naye.
Jackie. Ni mwanaume yule Jackie.
Kivipi?
Usimwona kazi ambayo alipiga kabisa Jackie mpaka watu walikubali, mpaka alikaa kwenye miaka na miaka. Yupo trending tu miaka na miaka.
Ndio.
Alikuwa ndio sie ndio miongoni yani Ya Jackie.
Ndio miongoni. Okay, sawa. Basi mimi nimependa sana. Bwana mtazamaji, niseme kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Huyo ni Popi Stick, nadhani mengi zaidi ambayo aliongea hapa bwana umeyasikia, na huo ndio ubora wake ambao anaozungumzia. Anakuambia kwamba kwenye industry hii yeye atazidi kuwa viral na atazidi kufanya vizuri. Cha kufanya kaa chonjo, kaa tayari kwa kufuatilia vipindi vyetu vingine ambavyo vinavyozidi kuja. Kwenye mic ni the next MVP na nyuma ya kamera nipo na Kizedi Mnyama. Hii ni Kubwa la Maadui TV. Ciao.